Juma, juzi tulikuwa na Zuchu hapa hapa, tulimuuliza kuhusiana na issue yake na Mbosso. Kwa nini mashabiki wake wanasema Zuchu na Mbosso kuna shida ambayo ipo pale, na ndio maana hata wakati wako Wasafi walikuwa hawaonekani pamoja, lakini walibahatika kufanya kazi mbili tu kwenye maisha yao yote ya WCB pale. Wewe kama mbea, hizi hujazipata na hazijakufikia
Zuchu na Mbosso hawana shida yoyote, hawana shida kwa sababu ungekuwa kuna shida, unajua mwanamke kuficha hisia kama ana shida na mtu, umeelewa vizuri, inakuwa ni ngumu sana. Umeona mimi nilikuwa na shida na Zuchu, lakini dunia nzima imejua kama Juma na Zuchu ni chui na paka. Umeona sasa hivi mambo yamekaa vizuri, mnaona dunia nzima wanajua Juma na Zuchu sasa hivi wako sawa. Kwa hiyo ni maneno tu ya watu ambao wanatamani itokee hivyo, kwa sababu end of the day ndio kama leo mfano tumeuona watu walisema oh, Diamond hivi Diamond vile, kumbe Diamond kashiriki katika utungaji wa nyimbo ya Power na Mbosso. Kwa hiyo ni sisi wa Mbeya tunatamani hivyo vitu, kwa sababu sisi maisha yetu ni vurugu machi. Tunatamani kuona watu wamegombana, Marioo kafanya hivi, sijui Mbosso kafanya hivi, kafanya hivi, Zuchu hawezi. Yani kwa Zuchu na Mbosso, jamani. Na mtaona nyimbo inatoka sasa hivi ya huyo huyo Mbosso featuring Zuchu.
kweli?
Kweli?
Mtaiyo alifanya kabla hatajaondoka Wasafi.
Ah. Ah. Lakini Diamond ameruhusu.
Na hii issue ya
Of course, kwani siruhusu? Ameruhusu.
lakini pia hii ya Mbosso na Marioo kutokuwa sawa pia ipo sana Juma Lokole, na sijawahi kuwaona wakiwa pamoja
Sasa hawa walikuwa na tatizo mwanzoni. Walikuwa na tatizo mwanzoni na wenyewe waliliweka wazi kwamba tulikuwa kwetu tuna shida. Lakini wamemaliza tofauti zao, wamemaliza, ila hawajabahatika kuonana. Toka Mbosso ametoka WCB, wakionana kila kitu kitaka. Mimi ndo mtu wa kwanza niseme natamani, namwambiaga Marioo kila siku, natamani nione, nisikie wimbo radha ya Marioo na Mbosso. Natamani kuna bomu moja moja kali sana itatokea.
kabisa kabisa. Juma, natamani nikusikie wewe ukinitajia listi ya watoto wa Diamond Platnumz ambao unawajua wewe.
Watoto tena jamani. Amekuwa mama mdogo.
Anko, mjomba.
Anko. Sasa sikiliza. Wewe unajua ngapi mwandishi?
Mimi najua wanne.
Wanne. Basi ndio hao wanne.
Nataka kusikia kutoka kwako.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna Tifa.
Ndio.
Kuna yule nani mwingine nani wa South Africa nani? Wa kiume yule Nilan.
Mm.
Alafu kuna Tom Kaka Nasibu.
Steve Junior.
Mm.
Watatu hao. Ndio ambao kila siku tunawaona, si ndio?
Mhm.
Sasa subiri niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla.
Mm. Mbona wanne hujatajwa sasa?
Subiri, mimi najua watatu kwanza.
Tuendelee.
Wanne kasema huyu mwandishi wa habari. Umeona? Siku yule bwana Mungu amweke ampe maisha marefu. Akifumba jicho ndio tutajua sasa wa kando, wa kushoto, wa kulia, wa katikati wanakujaga wazazi mama. Mbele mbele na kudai haki zao. Kwa upande tutajua kumbe bwana alikuwa anatuficha. Lakini kwa sasa hivi tu flow na wale wale watatu ambao mwenyewe kila siku anatutambulisha.
Umemwacha mtoto wa Hamisa ambaye mwanzoni alikuwa anatajwa kama ni mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Dylan. Na wewe hapo umeishia namba 3, na tuna wengi wanajua kwamba Diamond ana watoto wanne pamoja na yule wa Hamisa Mobetto. Kwa nini umemwacha huyo mtoto wa Hamisa?
Mimi sipendi kuwazungumzia sana watoto. Hata ukiangalia kwenye page yangu, sipendi kuongelea watoto, sipendi kuongelea wazazi. Yaani hata wakosee vipi. Na ndio maana kama nitafanya basi nitafanya kwa mafumbo. Na heshimu sana hilo. Alafu hili swala la mtoto wa fulani na mtoto wa fulani, hivi vitu vinabaki, mtoto anakuwa, umeona Kuja kusema kwamba Juma amesema kwamba mtoto hivi, mtoto vile, alafu mtoto anakuja anaona itamtengenezea picha mbaya huko mbele. Kwa hiyo tubaki kusema wazazi wenyewe watajua.
Halafu
Kitanda hakizai haramu, kwa watajua wenyewe.
Juma, hivi hii story mimi naiona mtandaoni ya dada yetu Jesca kitambaa cheupe.
Unarudi tena kwa wazazi. Mtoto mtoto mtoto.
No, mimi nimeona mitandaoni, ndio maana nakuuliza wewe mbea ambaye pia mara nyingi tunakuona una post kwenye mitandao
Kwa habari ambazo zimenifikia hivi punde.
hivi punde. Naam, cha umbea.
Bwana, Jesca na mume wake kweli wameachana muda kama miezi mitatu nyuma. Na sababu kubwa ya wao kutengana ni Jesca yeye ilifumwa message na mume wake. Ilifumwa message kwamba kuna mtu alikuwa anachat naye, si kama ni kudate naye, sikumbuki vizuri, lakini alikuwa anadate naye, mume akakasirika. Mume anafanya biashara zake Zanzibar huko Kendwa, sio na vitu gani huko na wazungu wazungu. Kwa hiyo yule mume aliondoka. Sasa wakati wapo katika purukushani, Jesca kumombaomba msamaha mume wake, Mume wake msamehe samehe, rudi nyumbani na hivi nimekosea 1 2 3. Kabla na msamaha huja nini, mbona mume anakaza sana? Mbona mume anakaza, kumbe mume yupo kwa mama yetu.
Ah, sema wallahi.
Wallahi tena mume yupo kwa mama.
Ah.
Si umeona? Ngoja nikuonyeshe message kwanza, mtoto mdogo. Message nimezipost jamani.
Mm.
Jesca alimfuata mama, sio kwa ubaya lakini mama yetu.
Mama, mama malizi.
Mtoto tafadhali wewe. Mimi naheshimu wazazi, sitaki. Ngoja kwanza.
Mama.
Mama Jessica au
Sio mama Jesca.
kitambaa.
Mama. Mama.
Mama yetu.
Mama.
Na mimi ni mama yangu.
Mama mlezi.
Mama.
Mama yetu.
Mama.
Mama yetu.
Mama.
Unaona, na nukuu hizi messages hapa chati, alimfuata mama akamwambia, najua unatembea na mume wangu, naomba tu umwambie anipe talaka, ananipa shida, nataka kuendelea na maisha yangu, kila mtu aendelee na maisha yake, niwaache muwe free.
Hii ni screenshot ulitumiwa.
Hey, hizi zimetumiwa, si ndio hii hapo unaona?
Mama,
Na mama haya, mama alichelewa kidogo kujibu.
nimeona kweli.
Mama akamwambia, mimi nimependa jibu la mama, mama kiboko.
Eh?
Akamwambia, jamani, ndio naona SMS, sorry for late reply. Mama kiboko. Mama akamjibu hivyo. Bibi akaja tena akamwambia, sina shida na mahusiano yenu. Ishu anipe talaka, anipe talaka, mwambie wewe anaweza kukuelewa. Please, naomba mama umwambie anipe talaka yangu kwa sababu ni mwanamke wake.
Mhm.
Katumia neno mama la hekima kidogo. Mama alishamwambia sawa love, afu kamwekea kopa. Wewe unajua mama master, unaona namkubali sana, kanifurahisha.
Kwa hiyo amekubali kwamba yuko naye.
Bibi akasema sasa kumbe sasa ndio hizo message. Akamwambia asante. Mama akamwambia anytime love.
Baba sio mengi.
Mama sema mama kiboko, yani mama anakuua huku anakunywa juice. Yes, kwamba hakutaka kukataa.
Kama my mother vile.
Kama mai. Mai anaserereka kwa kupiga mluzi, kumbe unakata roho. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Yaani nitake nisitake lazima nitaitangaza. Kwa sababu ananihusu sana, ananihusu kwa ukubwa. Hongera sana na kuona mbali. Yaani na kuona mbali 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 sana. Ndio maana nasema hivi, wewe na Marioo nyota zimeendana. Hakuna mwenye nyota bubu, nyota zimesimama. Hongera sana.
Thank you very much. Makofi tafadhali. Asante. Asante sana, asante sana sana sana. Kutoka tamthilia ya Jua Kali namwomba Mutra please, kwa ajili ya first edition ya Skin Lux uje kupokea hapa mbele. Ehe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.